Majina naitwa Adamu Amani, nasoma darasa 5B katika shule ya msingi Zinga. Mbele yenu hapa ni wanaklabu ya haki za binadamu katika shule ya msingi Zinga. Leo kutakuwa na majadiliano wa upande wa kwanza na upande wa pili. Upande wa kwanza ni afya ni bora kuliko elimu na elimu ni bora kuliko afya. Karibuni sana katika shule yetu ya msingi Zinga. Upande unaokubali utaanza. Karibu.
Asante. Wi wa kwa jina naitwa John Juma, anasoma shule ya msingi Zinga, darasa 6B. Asante mwenyekiti, asante mtunza muda. Nipo hapa kwa ajili ya kujadiliana na mada inayohusu afya. Nakubaliana na mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu. Ukiwa huna afya, hata ukifundishwa hutaweza kuelewa. Kwa nini? Utakuwa na magonjwa kama kipindupindu, kichwa, kichocho. Kwa hiyo hata mwalimu pale anapokuwa mbele ya ubao anapofundisha hautaweza kumuelewa kwa sababu utakuwa unaugua ugonjwa unaumwa. Asanteni. Afya ni bora kuliko elimu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa Mintanga Mgeni, nasoma darasa la 5C katika shule ya msingi Zinga. Mimi napinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu. Mimi nasema elimu ni bora kuliko afya kwa sababu unaweza ukawa unaumwa ugonjwa na ukaenda na baada ya masomo katika kipindi hiko ukamwomba mwalimu ukaenda hospitali ukatibiwa na ukarudi ukamwomba mwalimu akufundishe tena na utakuwa ushapata elimu. Asanteni.
Hakujibu. Umesema utamwomba mwalimu ruhusa utaenda hospitali. Muda uliotumia yeye kutoka pale darasani kwenda hospitali. Kwa hiyo wenzako watakuwa tayari washafundishwa mada uliofundishwa, nawe utakuwa upo darasani. Kwa hiyo utakuwa umekosa masomo. Hata wenzako waliofundishwa hautafundishwa kama wewe ulivyofundishwa darasani, kama wenzako walivyofundishwa darasani.
Lakini ukiwa peke yako wakati unafundisha utaelewa vizuri sana kuliko mkiwa wengi, wengine wanapiga makelele. Asanteni.
Bado njoo. Umesema ukifundishwa peke yako utaelewa. Mbona si walimu darasani wanatuambiaga hivi? Ukifundishwa peke yako hutaweza kuelewa kwa sababu naomba kuongezewa muda. Sawa. Mwalimu alituambia hivi, ukiwa peke yako hautaweza kuelewa kwa sababu darasani mwalimu anapofundisha anapata mifano mingi. Kwa hiyo anakuwa na uwezo mwingi sana kufundisha kuliko hata wewe unakuwa peke yako.
Yeye mwalimu anauelewa zaidi kuliko sisi wanafunzi. Anaweza akakutolea mifano zaidi anayotoa wanafunzi. Asanteni.
Upande unaokataa, karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Hamza Masudi, nasoma darasa 5A. Mimi napinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu kwa sababu elimu inatuwezesha kupata ajira mbalimbali. Ajira hizo tuwezesha kupata kipato ambacho hutuwezesha kukidhi mahitaji yetu. Mfano, tunapoumwa tunaweza tukapata huduma bora na kununua vyakula vyenye virutubisho. Mfano, maharage, mayai, maziwa, mboga za majani, mfano mchicha. Kwa hiyo elimu ni bora kuliko afya. Asanteni.
Anayempinga, karibu.
Nataka kuuliza swali. Umesema ukinunua maharage, mboga mboga na matunda, vile vitu ukila si vinakujengea afya mwilini mwako?
Ilo utavijuaje vile vitu bila kuwa na elimu?
Hauwezi ukafanya kitu mpaka uwe na elimu. Mtu mwingine unakuwa na ujuzi wako wa kuzaliwa kutoka kwa mama yako.
Huo ujuzi ndio elimu mamako, ni elimu ambayo mamako amekupatia.
Sio elimu aliyokupatia mama yako, kwa sababu ni ujuzi uliozaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Huo ujuzi ndio elimu yenyewe.
Sio elimu yenyewe, kwa sababu mnasema elimu mpaka uende kwa mtu akufundishe ndio upate elimu, na wewe umezaliwa una uelewa wako kichwani. Kwa hiyo hiyo sio elimu.
Uelewa umepata kwa mamako.
Vizuri sana, vizuri sana. Upande unaokubali, karibu.
Wi wa.
Kwa majina naitwa Aisha Hamisi Mashaka, nasoma darasa 5B. Nakubaliana na mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu ukiwa huna afya bora, mfano wewe ni mtaalamu, huwezi ukafanya kitu ukaelewa. Kwa mfano wewe mwalimu unaumwa, huwezi kumfundisha mwanafunzi darasani akaelewa. Asanteni.
Anayempinga karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hamza Masudi, nasoma darasa 5A. Mimi napinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu kwa sababu ninayeumwa ni mimi mwalimu, sio mwanafunzi. Nikimpa ujuzi mwanafunzi lazima ataelewa kwa sababu ninaumwa ni mimi.
Hataelewa kwa sababu ulikuwa unaumwa na hutaweza kumfundisha vizuri.
Sawa. Nitaenda kuomba ruhusa mimi kama mwalimu, nitampigia mwalimu mwingine na atamfundisha.
Nakubali atafundisha, lakini sio kama mwalimu yule yule ambaye mmemzoea kuwafundisha. Na unakuta yule mwalimu ni mkali kuliko yule wa mara kwanza, au unamkuta yule ni mpole kuliko yule wa mara kwanza.
Mbona walimu wanatoka uhamishoni na kuja kufundisha na unaelewa?
Asante, asante. Upande unaokataa, karibu.
Wi wa. Asante mwenyekiti, asante mtunza muda, asante na wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Avena Moses, nasoma darasa la 6A katika shule ya msingi Zinga. Mimi napingana na mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu kwa sababu ukiwa na elimu uwezekano wa kuwa bosi ni mkubwa. Pia unaweza kujiajiri na kuajiri watu wengine, na unaweza kufanya biashara yako kupitia mitandao ya kijamii, mfano biashara ya kuuza mikeka, vikapu, mikoba, mabegi na nyumba na kadhalika. Hivyo elimu ni bora kuliko afya. Asanteni.
Anayempinga karibu.
Kwa majina naitwa Steven Raymond, nasoma shule ya msingi Zinga, darasa la 6B. Utawezaje kufanya biashara yako katika mtandao wakati umeparalyze mikono, upo kitandani?
Nitaweza kumwomba ndugu au jamaa aliye karibu yangu aweze kumpigia mtaalamu aweze kunisaidia.
Lakini hatoweza kufanya ujuzi kama ambao uliupanga wewe.
Lakini ni mtaalamu. Naomba kuongezewa muda. Sawa. Lakini ni mtaalamu, anaweza kawa na ujuzi zaidi yangu.
Vizuri sana, asante. Upande unaokubali, karibu. Anayefuata.
Kwa majina naitwa Steven Raymond Mrita, nasoma shule ya msingi Zinga, darasa la 6B. Nakubaliana na mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu kama huna afya bora huwezi kufanya kitu chochote cha ubunifu kama vile uchongaji, uchoraji, ubunifu wa nyimbo na ujenzi na shughuli itakachokuletea kipato. Kwa hiyo afya ni bora kuliko elimu.
Anayempinga karibu.
Asante mtunza muda, asante mwenyekiti, asante mtunza muda na asante wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Brighton Julius Hospital, nasoma darasa 7B. Utawezaje kuchonga hiko kitu wakati huna elimu?
Nitaweza kwa sababu ni maarifa yangu ambayo amenijalia Mwenyezi Mungu.
Maarifa ni nini?
Maarifa ni kipaji ambacho mtu amezaliwa nacho.
Umezaliwa nacho, lakini hiyo ni elimu.
Hapana, sio elimu, ni Mungu amekujalia.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mungu ndo alivyoniumba.
Anayemsaidia karibu.
Naomba kuongeza muda. Mwenyezi Mungu amekupa elimu wewe, ndio maana umekuja hapa duniani unaweza kufanya hivyo vitu. Asanteni.
Hapana, hajanipa elimu kwa sababu kabla hujazaliwa huwezi kuijua elimu.
Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu amekupa elimu, ndio umekuja duniani umeweza ambacho unakifanya. Asanteni.
Asante sana. Upande unaokataa karibu.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda na asante wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Brighton Julius, nasoma darasa la 7B. Nasoma darasa la 7B. Ukiwa na elimu unaweza kuepukana na athari mbalimbali. Mfano athari hizo ni ajali. Unaweza kuepukana nayo kwa kusoma alama za usalama barabarani, kwa kutumia elimu uliokuwa nayo. Kwa hiyo elimu ni bora kuliko afya. Asante.
Anayempinga, karibu.
Kwa jina naitwa John Juma, nasoma shule ya msingi ya Zinga. Nauliza swali, namuuliza swali. Hivi wewe hapo una elimu lakini hauna afya. Yaani una ugonjwa, unaumwa nini? Unaumwa macho. Una gari utaliendelesha?
Hapana.
Kwa nini uendeleshe?
Sababu naumwa macho.
Kama manake hauna afya, afya ni bora kuliko elimu.
Hapana. Sababu naweza nikatumia njia nyingine ya kufanya shughuli zangu. Mtandao naweza hata nikamwagiza mtu mwingine.
Mtandao ndio. Mimi nasema kwa kipato chako mwenyewe. Una magari, una nyumba. Hata hiyo nyumba kweli unaweza kuiona na yani ulichokiweka mwe ndani.
Nitatumia uwezo nikopo nao elimu.
Sasa elimu itakusaidia wewe kuona wale vitu unavyoviona, vitu ulivyoviweka.
Vizuri sana. Anayemsaidia anakuja. Karibu.
Kwa majina naitwa Hamza Masudi, nasoma darasa 5A. Mimi namjibu. Umesema unaweza ukaumwa ugonjwa wa macho. Mbona kuna watu wanaumwa ugonjwa wa macho na bado wanatumia vitu vyao?
Vitu vya aina gani?
Kwa mfano nyumba yao.
Ndio nyumba ndio anaishi, lakini hajui kitu ambacho amekiweka mwe ndani. TV ipo, anaangalia vitu ambavyo vinaonyesha katika hivyo television.
Sio lazima angalie. Sasa hivi kuna wataalamu wengi, kuna njia za nukta nundu vipofu wanatumia sana.
Nukta nundu maandishi, si nasema ni kama filamu, hatusemi yani maneno au maandishi, nasema si filamu, yani kama picha ya kuonesha unaviona hivyo vitu
Sizioni, ila bado inanipatia taarifa.
na kupatia taarifa, lakini ndio.
Haya, asante asante. Upande unaokubali fuatie.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda, asante na wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Mintanga Mgeni, nasoma darasa 5C katika shule ya msingi Zinga. Mimi napinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu elimu imenifanya mimi kuwa hai. Hapo zamani kulikuwa kuna elimu duni ya uzalishaji. Wazazi wengi wakati wanapotaka kujifungua wanapoteza maisha wao na watoto wao. Kwa sababu sasa hivi kuna elimu kubwa ya uzalishaji, wazazi wote wanajifungua salama na wanakuwa salama wao na watoto wao. Hivyo elimu imenifanya mimi kuwa hai. Kwa hiyo elimu ni bora kuliko afya na elimu ni bora kuliko kila kitu. Asanteni.
Anayempinga karibu.
Kwa majina naitwa Shamsi Mashaka, nasoma darasa 5B shule ya msingi Zinga. Namuuliza swali. Je, wakina mama watajifunguaje wakati hawana afya njema?
Mama yote mjamzito ni kawaida kuwa hana afya njema. Ukiwa mjamzito hauwezi kuwa na afya njema. Asanteni.
Unaweza huwezi kujifungua salama kwa sababu utaweza kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua.
Kuna madaktari wanaweza kukupa dawa damu ikakata. Asanteni.
Vizuri sana, vizuri. Upande unaokubali, anayefuata.
Kwa majina naitwa Hanifa Fahimu, nasoma darasa 5B kutokea shule ya msingi Zinga. Mimi ninakubaliana na mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu ukiwa mchafu wa mwili na mazingira yanayokuzunguka huwezi kufundishwa kitu ukakielewa kiurahisi. Kwa mfano, unaumwa tumbo au wewe una matatizo ya kuwa unasinzia darasani. Kwa mfano, mwalimu upo darasani anafundisha, wewe ukasinzia au tumbo likaanza kukuuma, ina maana hautaweza kumsikiliza mwalimu vizuri kile kitu ambacho yupo anafundisha. Hivyo afya ni bora kuliko elimu. Asanteni.
Anayempinga karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Verena Moses, nasoma darasa la 6A. Mimi nataka nimuulize swali.
Nataka nimjibu. Ninaweza nikamwomba mwalimu ruhusa, akaniruhusu nikaenda hospitali na nikatibiwa na nikarudi tena shule nikasoma, na pia ninaweza nikamwomba mwalimu anifundishe kile ambacho wenzangu walisoma.
Hata kama ukimwomba mwalimu ruhusa urudi nyumbani, utakuwa umevikosa vile vitu ambavyo wenzako walifundishwa. Kwa hiyo afya ni bora kuliko elimu. Asanteni.
Lakini nitamwomba tena mwalimu anifundishe kile ambacho alisoma.
Ukimuomba akufundishe, ndio ni kweli atakufundisha, lakini akikufundisha hutaweza kuelewa vizuri sana. Naomba kuongezewa muda. Hataweza kukufundisha vizuri kama mlivyokuwa wengi. Akikufundisha peke yako hawezi kukutolea mifano mingi na ukaelewa kiurahisi. Asanteni.
Kwa nini asinitolee mifano wakati wengine aliwatolea mifano?
Kwa sababu uko peke yako, hawezi kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kukufundisha wewe na wewe ulikuwepo peke yako.
Anayemsaidia karibu. Upande unaokataa, anayefuata.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda na asante wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Janet Frenki Kilewela, darasa la 7 katika shule ya msingi Zinga. Mimi napinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu kwa sababu ukiwa na elimu itakusaidia, kwa mfano kupiga mswaki, kuoga kila siku na kusafisha mazingira yanayokuzunguka. Hivyo elimu ni bora kuliko afya.
Anayempinga karibu.
Kwa majina naitwa Hanifa Fahim, nasoma darasa la 5B. Ninapinga mada yake inayohusu afya, elimu ni bora kuliko afya, kwa sababu umesema utafanya hivyo ili umesema utasafisha mazingira, kuoga kila siku na kupiga mswaki. Unafanya hivyo ili mradi uwe na afya. Kwa hiyo afya ni bora kuliko elimu. Asanteni.
Anayemsaidia unaweza kukaribia.
Wewe afya umejua umuhimu wa afya kwa sababu una elimu. Je, usingekuwa na elimu ungeujua huo umuhimu wa afya?
Upande unaokataa karibu.
Kwa majina naitwa Hamisi Zawadi, nasoma darasa la 7B katika shule ya msingi Zinga. Leo nimekuja hapa kukubaliana na mada inayosema afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu ukiwa na afya bora unaweza ukatimiza majukumu yako, malengo yako na ukafikia ndoto zako za baadaye. Kwa mfano, wewe unaumwa, unataka kuwa mwalimu, hautaweza kusoma vizuri ili ufikie lengo lako la kuwa mwalimu. Ndio maana tunasema afya ni bora kuliko elimu.
Anayempinga karibu.
Kuna watu wenye elimu wao wanayo afya, wanaweza wakanisaidia mimi nikawa na afya na nikaipata elimu. Je, wewe una afya tu, elimu huna. Utaenda kukanyaga kwenye maji machafu, utapata ugonjwa na utaweza kutibiwa na mtu ambaye ana afya. Mtu ambaye ana afya hana elimu hawezi kukutibia wewe. Asanteni.
Si mpaka lazima mtu awe na afya bora ili aje kukutibia. Si lazima mtu mpaka awe na elimu bora ili aje. Naomba kuongezewa muda. Si lazima mpaka mtu awe na elimu bora ili aje kukutibia wewe mwenye usiokuwa na afya. Unatakiwa kwanza uwe na afya bora ndio ujue mambo mengine yanayofuatia. Asanteni.
Wewe unamtibiaje mtu wakati hauna elimu?
Si mpaka lazima uwe na elimu ndio uweze kumtibia mtu. Ukiwa na afya tu inatosha kumtibia mtu ugonjwa unamsumbua, kwa sababu ukishamtibia naye atapata afya bora na atakushukuru wewe pia.
Kwa sababu yeye ana elimu ndio maana kaweza kukutibia wewe. Je, kimfano hujaenda shule, unaweza kumtibia huyu homa? Unajua dawa gani ya kumgea huyu ili apone? Asanteni.
Upande unaokataa.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda, asante na wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Monica Ule Kilongesi, nasoma darasa la 7A katika shule ya msingi Zinga. Nipo hapa mbele yenu kukubaliana na mada ambayo inasema afya ni bora kuliko elimu. Afya ni bora kuliko elimu kwa sababu ukiwepo na afya bora una uwezo wa kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa mfano, mkulima anaweza akalima mazao akamsaidia kujikimu katika kumkimu katika mahitaji ya kifamilia. Asante.
Anayempinga.
Karibu.
Na je, utafanyaje hizo shughuli zako bila kuwa na elimu?
Anayemsaidia, karibu.
Kwa jina naitwa John Juma, nasoma shule ya msingi Zinga. Na kuuliza swali na mie. Hivi wazee wa zamani walikuwa na elimu na mbona walikuwa wanalima na wanapata mazao yao vizuri?
Kwa sababu sasa hivi kuna teknolojia zaidi.
Asante. Upande unaokubali.
Asante mwenyekiti, asante mtunza muda, asanteni wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Inel Jasper, nasoma la sita A katika shule ya msingi Zinga. Nipo hapa kupinga mada inayohusu afya ni bora kuliko elimu, kwa sababu ukiwa na elimu unaweza ukagundua ugonjwa wako, kwa kuwa hata daktari mwenyewe alipata elimu na ndio maana anaweza akagundua magonjwa ya watu. Hata hivyo, tamko la elimu linasisitiza elimu juu ya afya, hivyo elimu ni bora kuliko afya.
Anayempinga, karibu.
Kwa majina naitwa Steven Raymond, nasoma shule ya msingi Zinga. Na kupinga tamko la elimu, si ndo maana wameweka ili upate afya.
Tamko la elimu linasisitiza elimu juu ya afya, na ndio maana nasema elimu ni bora kuliko afya.
Na wewe bila afya huwezi kuishi, kwa sababu utakuwa umenyong'onyea na ugonjwa.
Anayemsaidia, karibu.
Kwa majina naitwa Avelina Moses, nasoma darasa la 6A. Mimi nampinga huyu. Unawezaje kujua vyakula vya kukulinda dhidi ya magonjwa bila elimu?
Naweza kujua kwa kutambua na maarifa yangu ambayo Mungu amenijalia maarifa kichwani.
Hayo maarifa Mungu aliyokujalia ndio elimu yenyewe.
Hapana, sio elimu, ni ujuzi ambao Mungu ametujalia.
Naomba kuongeza muda.
Asanteni sana. Mjadala yetu tunafunga leo katika hii shule ya msingi Zinga. Karibuni tena siku hapa shule ya msingi Zinga. Washindi walioshinda ni elimu. Wamepishana pointi moja tu. Elimu na pointi 7 na afya na pointi 6. Asanteni na karibuni tena katika shule yetu ya msingi Zinga.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana shule ya msingi Zinga. Na mpenzi mtazamaji, hao walikuwa ni wanafunzi kutoka shule ya msingi Zinga. Walikuwa na mjadala juu ya haki ya afya na haki ya elimu, yani elimu na afya, na umeona kabisa pointi ambazo wamekuwa wakizitoa. Mwenyekiti, njoo hapa mara moja. Vipi maandalizi yalikuwaje?
Haya, nilikuwa ni magumu, lakini pia kwa tumepata changamoto mbalimbali, mahudhurio ya watu.
Mahudhurio ya watu. Lakini mmeupiga mwingi.
Tumeupiga.
Hongereni sana. Okay. Hongereni sana kwa pande zote. Na mpenzi mtazamaji, wamesema bwana elimu ni bora kuliko afya, lakini siku zote tunasema kwamba haki ya elimu na haki ya afya vyote vinaenda sambamba. Ukiwa na afya ndipo ambapo utaweza kupata elimu, lakini elimu hiyo pia itakusaidia wewe kutunza afya yako katika kutambua ni nini hasa kinahitajika ili afya yako iwe sawia. Niko na John Simwanza hapo nyuma ya kamera, lakini mimi langu jina ni Rachel Nzengo. Bado Haki TV tupo huku Bagamoyo, bado tupo na project ya Hakikiskuli, na leo hapa tumepokelewa bwana Zinga na mapokezi ya kibabe, tumepokelewa na bendi ya ajabu. Asanteni sana walimu wote wa Zinga, mkuu wa shule, asanteni sana, tunashukuru. Hakika mmeupiga mwingi. Zinga ni shule ambayo Ina wanafunzi wengi sana hapa, wengine hawapo kama unavyoona katika kamera yetu hapa tuna wanafunzi wachache, lakini ni shule kwa wilaya ya Bagamoyo ambayo ina wanafunzi wengi sana. Mkuu wa shule ataweza kutuambia machache ni namna gani ambavyo wamekuwa wakijaribu kutetea haki za watoto katika shule hii na kuweza kumaintain hali ya usawa wa kijinsia katika shule hii, lakini pia wanawezaje kuweza kutetea masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yanajitokeza, kwa sababu Waswahili wanasema penye watu wengi kuna mengi pia. Shule ina wanafunzi wengi sana, kwa hiyo atatuambia kiundani ni lipi hasa wanalifanya na mikakati ya shule ikoje. Lakini pia tutafanya mahojiano na mwalimu mlezi wa klabu hii ya haki za binadamu, atuambie mbinu ambazo wanazitumia, lakini na namna gani ambavyo wameweza kufanya klabu hii ya haki za binadamu Zinga iendelee kusimama. Endelea kuwa nasi mpaka hapo tamati. Siku zote tunakwambia kwamba usawa wa kijinsia mpaka mwisho. Asante.
Mwalimu Msafiri Tola, mwalimu mkuu shule ya msingi Zinga iliyoko Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Shule ya msingi Zinga ilianzishwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1974. Hadi hivi sasa shule imeongozwa na walimu wakuu 10 na hadi 2022 shule iko chini ya mwalimu mkuu Msafiri Tola. Shule hii ina mafanikio makubwa tangu ilikotokea hadi hivi sasa, kulingana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, ikiwemo miundombinu, taaluma na ushirikishwaji wa wazazi mbalimbali. Shule hivi sasa ina wanafunzi 1732 ikiwa wavulana ni 894, wasichana ni 836. Vile vile shule ina walimu 32 ikiwa wanaume ni 6 tu, waliobakia wote ni wanawake. Mafanikio ya shule hii imetokana na umoja wa mshikamano mzuri baina ya mkuu wa shule, walimu wake, kamati ya shule, umoja wa UWAWA na wazazi wote, kwa kushirikishana katika mambo mbalimbali yanayoendelea katika shule. Shule inafanya vizuri kitaaluma. Kutokana na ushirikishaji mzuri, imepelekea kwamba shule kushika nafasi nzuri katika taaluma na kupata tuzo nyingi ambazo shule inajivunia zikiwa zimebandikwa kwenye notice board ya mkuu wa shule. Vile vile shule hii inahusika na masuala ya haki ya watoto. Kuna mwalimu mahiri anaitwa Mwalimu Mnyambo Lwakanchola, ndiye anayesimamia haki za watoto shuleni akiwa na wasaidizi wake wawili ambao ni Julieta Byarushengo na Jacqueline Alois. Kutokana na hamasa zao, shule imekuwa na kundi kubwa la wanafunzi wanaojitambua kwenye haki ya watoto na kupenda kujiunga siku hadi siku na kupelekea shule kuwa na mabadiliko makubwa katika swala la kinidhamu. Wanafunzi hao ni wahamasishaji wazuri wa haki za watoto wakiwa shuleni kwa wanafunzi wenzao na wanaporudi nyumbani kwao katika jamii. Wameendelea kuhamasisha jamii ili kuondokana na mitazamo isiyo sawa na kupinga unyanyasaji dhidi ya watoto. Na leo hii tumetembelewa na wageni wetu, wasimamizi wakuu wa haki za watoto, kuja kuona hali halisi ambayo wanafunzi baadhi wawakilishi wameweza kuwakilisha vema kabisa, kuonyesha jinsi gani haki zao zinaweza kusaidiwa na kuzitambua kwa kuzieleza wazi wazi bila wasiwasi wowote. Wanafunzi walizieleza vizuri haki za mtoto mbele ya wanafunzi wengine na walimu wao wakiwa wanawakilisha shule ya msingi Zinga.
Kama mwalimu mkuu na nafasi kubwa sana, kwa sababu ndio msimamizi mkuu wa haki ya watoto kutokana na mwalimu wangu aliyopata mafunzo hayo. Tunachokifanya, moja ni kuwaelimisha, na uelimishaji wetu tunafanyia paredi kwa wanafunzi wote kutambua jinsi mwanafunzi au mtoto haki zake ni zipi. Kwa bahati nzuri, wanafunzi wote walioelekezwa juu ya haki zao wanaendelea kupinga unyanyasaji, ukiukwaji na hali ya ulawiti. Wanapoona kuna mtu anajaribu kugusa viungo vyao au kumpapasa mahali popote pasipokuwa pa kawaida, mtoto yule anapiga kelele na kuja kutoa taarifa sahihi katika uongozi wa shule. Kwa bahati nzuri, Zinga matukio ya ulawiti hakuna, ila wanaendelea kujengewa uwezo wakisimamiwa na mkuu wa shule kama mdhibiti mkuu wa nidhamu shuleni kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa sawa. Ila kwenye wenye tabia tofauti huwa wanakaa na walimu wenye vitengo vya ushauri kuzungumzia swala la nidhamu pamoja na mwalimu mwenye kitengo mwenye mafunzo hayo kuweza kuwashauri na hatimaye kurudi kwenye mstari kufanya vizuri. Kwa sababu Zinga tuna kundi kubwa la wanafunzi, sababu ya kuweza kuwadhibiti hao ni mgawanyo wa majukumu vizuri ya walimu. Unapogawanya majukumu vizuri kwa walimu, kazi ya mkuu wa shule ni kuweza kusimamia yale majukumu yote ambayo walimu wamegaiwa kuhakikisha tunafikia malengo tuliojiwekea. Hivyo basi, ndio maana tunasema mkuu wa shule ndiyo msimamizi mkuu katika haki ya watoto, haki za walimu, haki za wazazi, kwa kujumuika pamoja katika mikutano mbalimbali na kuendelea kutoa elimu hiyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wa haki za binadamu mliokuja. Haki ya watoto ni kitu kizuri, kimeendelea kuwajengea watoto uwezo wa kujiamini, kuthubutu na kutenda vilivyo sahihi katika tasnia nzima ya jamii. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, Mungu awabariki sana.